Ndugu wapenzi watazamaji, haraka dada wapenzi watazamaji, hakika pamoja na watoi na wanyama wote, basi wapenzi watazamaji, moja kwa moja hapa basi mpaka mahuu wapenzi watazamaji, yani hao ni wale watoto watazamaji ambao wajazaliwa ndio wanaitwa mahuu wapenzi watazamaji. Hakika moja kwa moja basi na kuchukua na kupeleka hadi kule upande wa Kuala Lumpur. Ndipo tunakuja kupata hapa basi upande wa Kurampa kuna jitu kwa jina la Jai. Jai anafanyanga hapa basi chochote ambacho anaweza fanya hapa basi apate pesa. Jai ni moja kati ya magaidi kule mtaani, na hapa basi huku basi Jai mwenyewe anafanyaga anything for money. Ukimlipa afanye kitu anafanya anything for money, yuaitwa Jai. Lakini kwa magaidi wote ambao wako mtaani kuna mmoja kwa jina la King. King ndiye hapa basi gangster ambaye anaogopewa sana tena zaidi. Amekuwa hapa basi bila shaka para akisaidiwa na watu aina mbalimbali. King hadi akawa kiongozi wa magaidi, akawa na kikosi kimoja kidedri zaidi cha kimagaidi. Lakini kile kikosi kiliharibika wakati alimchukua kijana wake akamfanya naibu wake, kijana wake kwa jina la Shark. Shark mwenyewe ndio huyo. Shark anapepeta watu stara kama hii kule mtaani. Mwanzo nasikia hakuna mtu ambaye hapa basi anajipenda kama Shark. Shark mwenyewe ndio huyo, ni kijana wake King. King ndiye jamaa aliye na kikosi cha kigaidi huku mtaani, kikosi ambacho kinaogopewa sana tena zaidi. Mwanzo tena kwa basi kuna kikosi chake King, kuna vikosi vingine aina tofauti tofauti kama kile hapa basi cha Madragon na zinginezo. Lakini kikosi hapa basi bila shaka pata kinaogopewa zaidi ni kikosi chake King, kikifuatwa basi na kikosi cha The Dragons. Lakini kati ya watu walioweza kufanya kikosi chake King kiogopewe zaidi ni akiwemo Maraki. Marak mwenyewe ndio huyu. Marak ndio walianzisha kile kikosi cha kigaidi chake King hadi kikaogopewa na kikawa na nguvu. Lakini wakati ambapo King alimfanya mtoto wake naibu yake, basi yule mtoto wake aliweza kumfanya setup huyu jamaa kwa jina la Maraki, na Marak basi akakamatwa na akawekwa ndani na akafungwa kifungo cha miaka 5. Sasa Marak amekuwa gerezani for 5 years na alifanywa setup na Shark.